Kutoka hapa kaunti 47 tuende kaunti namba 4. Waathiriwa wa vita vya ukabila katika kaunti ya Tana River sasa wanataka serikali kuwasaidia kurejesha maisha yao. Viongozi wa jamii hizo wanasema vita hivyo vilisababisha wakazi wengi kupoteza mali nyingi baada ya nyumba zao kuteketezwa moto na kuwalazimu kuanza maisha upya. Wanataka idara za serikali pia kutoa huduma za ushauri nasaha kwa wale walioathirika katika vijiji vya Nanigi, Matagala, Subo katika kaunti ndogo ya Tana Kaskazini. Watu 18 wamepoteza maisha yao kufuatia vita hivyo.
Maternity ilichomwa vibaya, inverters, kila kitu imeenda. Vitanda vya mama kujifungua kupumzikia vimechomeka. Hiyo maternity inatakana kushughulikiwa kabla kazi ianze. Ingawa sehemu zote ni za kufanyiwa repair, lakini hasa maternity ndio inasikitisha zaidi.
Saa hii tunataka kurudi, kuna mashamba ambao tunaendelea hapa imeathirika. Tunataka wafadhili watusaidie, watuletee matinga na ile mbegu ya kupanda. Kwa hivyo maisha irudi kama zamani.
Mahali ya kufanya kibarua hakuna. Hatujui tutaanzia wapi. Wanafunzi kwa saizi hata kama shule itafunguliwa, hawana uniform, uniform zimechomwa, pesa ya kununua uniform hakuna.
Msafara wa Sambaza Furaha na Safaricom.